Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi hiki cha mfululizo wa sheria za Ramadhani au fiqh ya saum, fiqh inayoangalia mambo ya saum, sheria za saum. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia masala ya ikhtilaf au ittifaq al-matali, kukubaliana au kutofautiana matla. Tukaona kwa uchache sana, kwa ufupi, mitazamo miwili ya wanaochuoni katika masala hayo. Leo tunaendelea. Kuna mtu anaweza kukaa katika mazingira ambayo hajui Ramadhani ni lini. Yaani mtu kawekwa sehemu, miezi inavyopita haijui, wala hajui kwamba Ramadhani imeingia wala haijaingia, wala hajui kwamba yuko kwenye mwezi wa 6 wala wa 7 wala nini, yuko Shawwali au yuko, yani yuko tu anaona siku tu zinaenda. Huyu mtu na ni Muislamu, anafanyaje? Wanasema man ummiya alayhi khabaru lhilali washuhur kasajini walasir bidari lharbi wa ghairihima fa innahu yalzamuhu an yajtahida wa yataharra wa yasuma shahran wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyya alarbaa. Mtu ambaye amezibwa, swala la mwezi kwake limezibwa, halioni, halijui, kama vile mfungwa au mateka waliotekwa au waliofungwa katika nchi ambazo sio za Kiislamu na mfano wa hivyo, mtu huyu ni lazima ajitahidi, afanye ijtihadi yake kukisia kwamba hapa alipo tokea alivyofungwa mpaka atakuwa Ramadhani ishaingia hapa. Inawezekana kama mtu atakuwa makini mapema wakati amekamatwa, anaweza akajua kwamba amekamatwa lini, ile siku anaingia anajua lini, anaweza akahesabu siku pale gerezani, hata akahesabu siku 30 30, akajua kwamba tokea alivyofungwa ilikuwa Ramadhani bado miezi mitatu au minne, akahesabu siku zake 30 30 mpaka akahisi kwamba sasa hapa itakuwa nimeingia Ramadhani, atafunga na yeye siku 30. Kwa maana atajitahidi kwa njia yote, huu niliotoa mimi ni kama mfano tu, atajitahidi kwa njia yote kukisia kwamba hapa nilipo sasa hivi nishaingia kwenye Ramadhani. Hii maana yake ni kwamba Muislamu huna ruhusa eti kwa sababu uko katika mazingira ambayo hujui miezi basi usifunge. Hapana, lazima Muislamu ufunge. Kumbuka kwamba Ramadhani ni moja katika nguzo tano za Uislamu unazopaswa ndugu yangu Muislamu kuzitekeleza. Kwa hiyo lazima ujitahidi uitekeleze, kama ambavyo mtu asipojua nyakati za swala anajitahidi kukisia wakati wa swala, na hivyo hivyo mtu asiyejua wakati wa saum atajitahidi kukisia kwamba Ramadhani hapa imeingia ili aweze kufunga. Na masala haya kwa mtazamo huu ndio mtazamo wa madhehebu manne yote yamekubaliana katika hili. Sasa akiwa amejitahidi akakisia, dhana yake ikamwambia kwamba hapa ndio Ramadhani, muda huu ndio Ramadhani, akafunga akamaliza, mtu huyu zitaweza kumtokea hali nne, hali moja kati ya nne, kwa maana kwamba ameshafungwa, amekisia humo ndani gerezani au hapo alipokuwa, kama si gerezani ni wapi, alafu akatoka ile sehemu. Akitoka huku nje atakutana na moja kati ya hali nne. Tuzisikilize na hukumu zake. Hali ya kwanza, an yatabayana anna sawmahu wafaka shahr Ramadhan, ni pale atakapogundua kwamba saumu yake aliyoifunga ilienda sawa sawa kweli na mwezi wa Ramadhani. Fasawmuhu sahih wala i'adata alayhi, mtu huyu saumu yake itakuwa ni sahihi wala hakuna sababu ya kulipa tena saumu yake hiyo. Na hili ni ittifaqi almadhahib alfiqhiyya alarbaa, madhehebu yote manne yamekubaliana. Alhalatu thania, hali ya pili atakokutana nayo, ima ya kwanza ama hii ya pili, an yastamira alishkal, Kwamba ameachiwa, ametoka, lakini bado tatizo liko pale pale, bado kwa mazingira aliyopo aliyowekwa, bado hajui Ramadhani ni lini. Fala ya'lam hal wafaqa ash-shahr au taqaddamahu au ta'akhkhara anhu, hajui kwamba je, saumu yake ilienda sawa sawa na Ramadhani kweli au ilitangulia kabla Ramadhani au ilichelewa, alifunga baada ya Ramadhani. Yote hayo hayajui. Fayujziuhu, saumu yake aliyofunga itamtosha. Wala i'adata alayhi, na wala hamna kulipa. Wa hadha nassa alayhi Shafi'iyya wal Hanabila wa qawlun inda al-Malikiyya. Msimamo huu ni msimamo ambao umepatikana katika madhehebu ya Imam Shafi'i, upo katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbali, na pia ni kauli moja katika kauli mbili zilizopo katika madhehebu ya Imam Malik, kwamba mtu kafungwa au kapotea, yuko sehemu ameshindwa kujua Ramadhani, akafunga, yani akakisia akafunga, alivyotoka bado ikawa tatizo analo tena, hajui kwamba kweli alipata Ramadhani hakuipata, basi huyo saumu yake aliyofunga itamtosheleza hiyo hiyo. Hali ya tatu, an yatabayyana lahu anna saumahu kana kabla Ramadhani, ni mtu alipotoka akagundua kwamba kumbe alifunga kabla Ramadhani haijaingia. Fa alaihi al-i'ada, kwake yeye itabidi ni lazima kuilipa saumu hiyo. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyya alarbaa, na hili jambo wamekubaliana wanawachuoni wote wa madhhabu manne. Alhalatu rabia, hali ya pili, hali ya nne, an yatabayyana lahu annahu sama ba'da nihayati Ramadhan, ni kugundua kwamba yeye amefunga baada ya kumalizika Ramadhani. Fahadha yujziuhu, hili pia hali hii itamtosha. Wala i'adata alaihi, wala hana kulipa, kwa maana ameshindwa kujua Ramadhani akakisia akafunga, alipomaliza akatoka akaingia sehemu ambayo sasa anaweza kujua miezi, akagundua kwamba la, kumbe mimi nimefunga baada ya Ramadhani kuingia. Hii pia itakuwa imemtosheleza na atakuwa amefunga saumu, kwa sababu kama vile atakuwa ashalipa. Wala i'adata alaihi, wala hamna kulipa. Kwa maana hiyo katika hali zote nne ni hali moja tu ambayo Muislamu atatakiwa kuilipa saumu kama atafunga saumu katika mazingira hayo tuliyoyataja. Ni yule ambaye amefunga kwa kukisia, alivyotoka uraiani, alivyotoka kwenye miji ambayo sasa anaweza akajua miezi ilivyo, akagundua kwamba alifunga kabla ya Ramadhani, huyu atapaswa kulipa. Lakini hawa watatu waliobaki, ambaye saumu yake wa kwanza saumu yake ilikwenda sawa sana Ramadhani, huyu hamna kulipa, huyu amefunga sawa sawa. Ambaye bado alivyotoka nje pia akawa hakujua kwamba saumu yani ilitangulia ilichelewa, au kwa maana bado yuko ndani ya tatizo lile lile la kutojua miezi, saumu aliyofunga itamtosheleza. Mtu ambaye amefunga kwa kukisia, alivyotoka akagundua kwamba alifunga baada ya Ramadhani ishapita, huyu pia itamtosheleza. Mambo kama haya wanaochuoni wanaeleza, mtu anaweza kuona kwamba itatokea lini, lakini ni hali kweli inaweza ikamtokea mtu na mtu akaja akashangaa anahitaji hukumu ya kifikihi na hana nafasi ya kuipata pia. Kwa hiyo ni vizuri mambo kama haya yakawa katika vichwa vyetu, ili Muislam la samaha Allah au la qaddar Allah, unaweza ikakutokea jambo kama hili ukaja ukawa unajua tayari mimi nimeshajua nini cha kufanya. Masala yanayofuata ni masala ya kukamilisha Shaabani siku 30. Maana yake ni kwamba katika masala ya mwezi ni kwamba mwezi usipoonekana siku ya 29 tunakamilisha Shaabani siku 30. Swala la kukamilisha Shaabani siku 30 ni masala ambayo yamewekwa chini ya masala ya kuonekana mwezi, kwa sababu hili linakuja baada ya kushindikana kuonekana mwezi siku ya 29. Hukumu zake zikoje? Sema idha lam yathbut ru'yatul hilal, mwezi ukiwa haukuonekana katika tarehe 29 ya Shaabani, fa innana nukamilu Shaabana 30, tutakamilisha mwezi wa Shaabani kwa siku 30. Sawaan kanat as-samau mushiya au mughmiya, sawa sawa ilikuwa mbingu ilikuwa haina mawingu au ilikuwa na mawingu. Na hii mtazamo huu ndio mtazamo wa madhehebu matatu, jamhuri ya wanachuoni wa kifiqhi akiwemo Hanafia na Malikia na Shafiia. Al-Hanabila wana msimamo tofauti, kwa maana kwamba mwezi haukuonekana mwezi 29, tunalazimika Waislamu kukamilisha siku 30 za Shaaban, kwamba mwezi kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi katika Kiislamu ni siku 29 ama 30. Siku 29 zitakuwa 29 kwa mwezi kuonekana siku ile ya 29. Usipoonekana huo mwezi unakuwa sasa ni wa 30, maana yake tutakamilisha siku 30. Sasa vile vile Shaabani ikija tukafika tarehe 29, mwezi tukautafuta hatukuuona, tutakamilisha Shaabani iwe siku 30, halafu ndio tuanze tarehe 1 Ramadhani. Sasa kuna masala ambayo yanazungumzwa na wanawachuoni vile vile, hukumu ya kufunga siku ya 30 ya Shaabani, kwa sababu kuna watu wamejipangia swaumu zao, wanafunga mwezi mzima wa Shaabani. Anasema yahrumu saumu yaumi 30 min Shaabana, ni haramu kufunga siku ya 30 katika mwezi wa Shaabani, ambayo hii kifikhi au kisheria inaitwa yaumu shaki. Ukisikia watu wanasema leo ni siku ya shaka, manake yaumu shaki ni siku ya 30 Shaabani, sio siku ya 29. Siku ya 30 Shaabani ndio yaumu shak. Watu wanaofunga siku hii, kwa nini wanaifunga? Hawa ambao wanaambiwa kufunga ni haramu, kwa nini hawa wanaofunga wanafunga? Au kwa nini iwe haramu? Wanasema khaufa min an yakuna min Ramadhan au ihtiyatan. Hawa wanaofunga wanafunga kwa kuogopea inaweza ikawa ni Ramadhani, au kufunga kwa kujiondoshea mashaka. Kwa njia zote mbili hizi, kuifunga siku ya 30 ya Shaabani ni haramu. Katika madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, nafikiri kipo kipengele cha baadhi ya wanaochuoni ndani yake wanasema kwamba wanafunga, na ndio maana katika masala ya nia ulisikia kwamba kuna nia ya kuwekeza kwamba kama ikiwa kesho ni Ramadhani basi itakuwa nimefunga, kama si Ramadhani basi sitofunga. Kuna baadhi ya wanaochuoni wanaihalalisha nia hii, kwa maana kwamba hii nia wanaona kwamba ni sawa sawa na kwamba mtu akiamka atakuwa amefunga, japokuwa madhehebu matatu yote wameikataa nia hii. Yanajengeka katika masala kama haya, kwa sababu yaumu shak, siku ya 30 utaifungaje? Unaifunga kwa maana unaogopa kwamba inaweza kawa Ramadhani. Sasa nia unanuiaje? Maana yake nia unanuia kwamba kama itakuwa Ramadhani basi vitakuwa nimefunga. Sasa madhehebu matatu haya yakiwemo madhehebu Imam Shafi hawakubaliani na kitendo hiki cha kunuia kwa mashaka kwamba ikiwa Ramadhani, lakini pia hawakubaliani na kufunga siku ya shaka, na kuna hadithi ambazo ziko wazi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazokataza, kama ile hadithi iliyopokewa na Abi Huraira kwamba mtu akifunga siku ya shaka basi atakuwa amemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala mengine yanayohusiana na mwezi ni alhisabu alfalaki, ni masala ya kupiga hesabu zile za kijiography, hesabu za kifalaki. Falaki hapa haikusudii hesabu za kiramli. Hizi ni hesabu wanazopiga wataalamu wa anga wale, sio watu wa matalasimu. La yajuzu alamalu bilhisabi alfalaki, haifai katika masala ya mwezi kuthibitisha mwezi wa Ramadhani umeonekana ama haujaonekana, haifai kutegemea hesabu za wataalamu wa anga. Wala li'timadu alayhi fi ithbati dukhuli Ramadhan, wala haifai kuzitegemea hesabu hizo katika kuthibitisha kuonekana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hili jambo ni kwa ijmaa ya wanaochuoni, wanaochuoni wote wamekubaliana.
Baada ya kumaliza masala ya mwezi kuonekana wa Ramadhani, sasa yanakuja masala ya mwezi wa kutoka Ramadhani. Tunathibitisha vipi kwamba mwezi umeisha? Haya tuliyozungumza huku nyuma ni ya kuthibitisha kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia. Kutoka kwake inakuwaje? Mwezi wa Ramadhani, ili tuwe tumepata uhakika kwamba Ramadhani imekwisha, ni lazima mwezi uonekane. Kama ile hadithi ilivyosema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Tunafunga kwa kuonekana na tunafungua kwa kuonekana. Kwa hiyo inatakiwa mwezi uonekane. Lakini sasa kuna tofauti katika swala la kufunga na kufungua. Katika kufunga mtu mmoja tu anatosha katika kuona mwezi. Akaja akaeleza mimi mwezi nimeuona, na watu wakaambiwa wafunge kwa mtu huyu mmoja. Lakini katika swala la kufungua mmoja hatoshi, wanatakiwa wawili. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala la kufunga hii tunaingia kwenye faradhi, tunaingia kwenye ibada. Swala la kuingia kwenye ibada, yani ushahidi wake unakuwa mwepesi kwa sababu tunaingia kwenye ibada, na ni ibada ambayo inakubalika, sio ibada ya kutunga, yani ni ibada ambayo ina ushahidi wa kila kitu, ni ibada sahihi. Kwa hiyo mtu mmoja akituambia wakati wa ile ibada umefika, tunaingia, kwa sababu sisi tunatakiwa tuingie kwenye ibada. Jambo la kuingia kwenye ibada ndio jambo linalopendwa, ndilo linalohimizwa. Kwa hiyo ushahidi wa mtu mmoja unatosha sisi kutuingiza kwenye ibada. Lakini kutoka kwenye ibada, hili ni jambo gumu. Kuambia watu kwamba Ramadhani imekwisha ni gumu. Sasa hili kwa ugumu wake haitoshi mtu mmoja tu aje atuambie Ramadhani imekwisha, kwa sababu kutuambia Ramadhani imekwisha maana yake tunatoka kwenye ibada. Sasa mtu unamtoa kwenye ibada, lazima uwe na uhakika. Sasa uhakika hapa inabidi mashahidi wa mwezi wa kufungua wawe wawili. Hiyo ndio tofauti ya mwezi wa Ramadhani na mwezi wa mfungo mosi, yani mwezi wa kutoka Ramadhani. Je, swala la mtu ambaye ameuona mwezi peke yake wa Shawwal, mwezi wa kumalizika Ramadhani, mtu aliyeona mwezi peke yake yeye hatofungua, kwa maana kwamba ameuona yeye mwezi, hakupatikana mtu wa pili wa kuona mwezi, na yeye haruhusiwi kwenda kutoa ushahidi, kwa sababu yeye ni mtu mmoja, hatokubaliwa. Hata akienda hatokubaliwa, anatakiwa watu wawili. Hakupatikana wa pili kuthibitisha wawe wawili ili wakatoa ushahidi kwa kiongozi. Yeye mwenyewe kauona, lakini kauona kabisa. Anafanyaje? Wanachuoni wa madhhabu matatu wanasema kwamba huyu hatofungua, atasubiri mpaka watu wafungue, atafungua nao. Kwa maana siku wenzake wakifunga ya 30 atafunga hata kama kauona mwezi. Hii madhehebu ya Hanafia na Malikia na Hanabila wanaona hivyo, ndio mtazamo wao. Lakini madhehebu ya Imam Shafi yako tofauti. Mtu aliuona mwezi peke yake, yeye itabidi afungue peke yake, kwa sababu mwezi kauona, na sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Sawa, yeye hawezi kukubaliwa ushahidi wake kwa sababu ni mmoja, hawezi kuwafunguza watu wote, lakini yeye mwenyewe kwake yeye katika nafsi yake, kwani kwake yeye katika nafsi yake pia wanatakiwa mashahidi wawili. Yeye mwenyewe ana uhakika kwamba mwezi kauona, kwa yeye afungue. Katika madhehebu haya matatu asema hapana, yeye atafungua pamoja na wenzake, kwa sababu kuna hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema as-sawmu yawma tasumun wal-fitru yawma tuftirun wal-adha yawma tudahun. Saumu ni ile siku ambayo mnafunga nyote, na fitri ni ile siku ambayo mnafungua nyote, na udhiya ni ile siku ambayo mnadhahi wote. Angalia maneno haya. Hii ni moja katika hadithi inayotumika katika masala ya kwamba Waislamu tunatakiwa tufunge sote kwa pamoja. Lakini hii sasa hivi hadithi hii wanaitumia zaidi wanawachuoni kuondosha ikhtilafu katika sehemu moja. Kama hili la dunia nzima limeshindikana, Basi hata nyinyi watu wa mji mmoja mnatofautiana. Hadithi hii mnaiweka wapi? As-sawmu yawma tasumun wal-fitru yawma tuftirun, siku ni ya saumu ni mnaofunga nyote na siku ya fitri ni ile ambayo mnafuturu nyote. Hii imeingia kule katika masuala ya mwezi. Sasa katika swala hili wanawachuoni hawa wamekhtalifiana makundi hayo mawili. Kuna kundi linalosema mtu akiona mwezi wa kufungua peke yake atafungua, mwingine anasema hapana, hatofungua, atasubiri watu wafungue, afungue pamoja nao. Lakini pia kuna masala ya kukamilisha siku 30 za Ramadhani mwezi utakapokuwa haukuonekana. Mwezi ukiwa haukuonekana wa Shawwal au hakuna mashahidi wawili waliokuja kushuhudia kwamba wao wameuona mwezi, basi watu watakamilisha Ramadhani siku 30. Je, mwezi ukionekana baada ya watu wameshafunga? Jana magharibi imeingia, tumejaribu kuangalia mwezi hatukuuona, tukaamua kukamilisha siku 30 za Ramadhani. Tumeingia asubuhi, zinakuja taarifa kwamba kuna mtu kauona mwezi jana usiku. Anasema hapa kuna haya masala yanagawanyika sehemu mbili. Kwanza, kuna mtu aliuona mwezi usiku lakini watu hawakujua mpaka ikafika mchana. Kwa hali hii ikithibitika mwezi kuonekana na hao watu wawili Waislamu waadilifu waliuona usiku, lakini wakashindwa kuleta taarifa kwa kiongozi mapema, mpaka asubuhi ndio taarifa zikafika, basi hapa watu watafungua saumu yao hiyo walioanza kuifunga ya 30, na wataswali Idi ikiwa jua halijapinduka. Kama lishapinduka basi wataswali Idi siku ya pili. Hii makubaliano wanaochuoni wote. Lakini mwezi umeonekana, lakini aliuona sana, kauona asubuhi, hakuuona jana usiku, lakini asubuhi alivyoamka ameuona mwezi. Asema huyu mtu huyu watu hawatofungua. Yani wameleta taarifa za mwezi watu wawili, lakini wameuona asubuhi, watu hawatofungua, watakamilisha siku ya 30. Na hii ni kwa makubaliano ya wanaochuoni wa madhehebu manne wote. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hivi ni vipengele vya kisheria ambavyo ni mara chache sana kuzungumzwa. Mara nyingi hivi vinazungumzwa madarasani kwa wanafunzi wanaosoma fiqh kwa undani, lakini kwa watu wa kawaida mara nyingi havizungumzwi. Sisi tumeamua kuvizungumza japo kwa ufupi sana, kwa ajili ya kuwekea tu tahadhari kwamba kuna masala kama haya, ili ukitokewa hata kama hukuyadhibiti, basi unajua kwamba kunisikia kitu kama hiki, hebu ngoja nikaulize, unapata ile nafasi ya kwenda kuuliza. Kwa hiyo ni vizuri kila Muislamu akatufuatilia katika vipindi hivi ambavyo vinaendelea, ili aweze angalau kunasanasa baadhi ya hizi sheria za saumu, hata zile ambazo masala yake huwa hayatokei mara kwa mara, lakini kuwa na ufahamu ni jambo ambalo linatakiwa kwa Muislamu, ili tuweze kuzifunga ibada zetu, kuifunga ibada yetu ya saumu katika njia inayotakiwa na ambayo itatufikishia katika malengo yanayotarajiwa katika ibada hii ya saumu. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, narudia tena, masala ya mwezi ni masala ambayo yanatufanya tunakwaruzana kila mwaka, lakini hatupaswi kukwaruzana kila mwaka. Tunapaswa kuambiana, kupeana hoja, lakini bado mapenzi ya Uislamu, mapenzi ya undugu yabaki pale pale, ili tuweze kukubaliana na kuwa kitu kimoja katika mambo yetu mengine. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.